Kisa Simba maafande waitana kumjadili Yakubu, ambapo inadaiwa kwamba kikao kizito kinachotarajiwa kufanyika ndani ya muda mfupi katika uongozi wa JKU Zanzibar na JKT Tanzania kitahusu kinachoendelea kwa kuwapa Yakubu Suleiman kuhusishwa kutakiwa na klabu ya Simba Sport Club iliyopo jijini Ismaili Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Mwanaspoti lina taarifa kutoka chanzo cha ndani kilichodai kwamba wachezaji askari wanapotoka Zanzibar kuja kucheza bara kuna utaratibu unaowekwa kwa maslahi mapana ya waajiri wake na wahusika. Yakubu wakati anajiunga na JKT Tanzania ilikuwa ni bure kwa makubaliano ya kiofisi. Baada ya kuonyesha kiwango chake msimu uliopita, Yanga na Simba zilitamani huduma yake. Utaratibu huu upo pia JKT Tanzania hairuhusiwi kumuuza Yakubu bila makubaliano na JKU ambayo itatoa uamuzi wake, kwa sababu mchezaji anapotakiwa kurejea kufanya majukumu yake ya kiaskari atakiwa kuwa tayari wakati wowote, kilisema chanzo hicho, na kuongeza kuwa kikao hicho kitatoa mwelekeo wa kipa kitaamuru kuhusiana na kinachoendelea kwa sasa. Endapo hitimisho itakuwa ni aende Simba, basi JKU na JKT Tanzania pesa watakazouza mchezaji itagawana katikati, pia itazingatiwa maslahi mapana ya mchezaji. Inaelezwa kuwa kumuuza Yakubu bila makubaliano na JKT ambayo itatoa uamuzi wake, kwa sababu mchezaji anapotakiwa kurejea awe tayari. Chanzo hicho kilisema Simba ilitajiwa shilingi 200 milioni 200 ili imnunue mkataba wa miaka 2 wa Yakubu na si miwili na nusu kama ilivyoelezwa, lakini klabu hiyo iliomba kupunguziwa dau na mazungumzo yanaendelea kufanyika. Simba iliwaambia viongozi wa JKT Tanzania endapo kama wakiwapunguzia itawapa na kipa Ali Salim kwa mkopo ili awe mbadala wa Yakubu ambaye anaona atakuwa chachu ya kuibua ushindani kunako klabu ya Simba Sport Club dhidi ya kipa mgeni Musa Kamara, kinara wa clean sheet ambazo ni 19 msimu uliopita, kilisema chanzo hicho kwa kusisitiza kuwa ingawa kwa sasa itakuwa ngumu kwa Salim kujiunga na JKT Tanzania kwa sababu tayari kasajiliwa kipa ambaye msimu uliopita alikuwa na Kagera Sugar.